Basi nipate kukusalimia mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo, nipate kukusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikulete kwenye neno la Mungu mchana wa leo, ambalo ujumbe wake unasema lipo tumaini tena kwa watakatifu wa Mungu. Lipo tumaini tena kwa watakatifu wa Mungu. Na somo hili tutakuwa tunalitoa katika kitabu kile cha Ayubu, ile sura ya 14 na mstari wa 7 hadi ule wa 9. Nami nitaenda kusoma. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki Yesu, ninakuinua tena, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kwa ajili ya mchana wa leo, kwa kila mmoja ambaye Mungu anasikia ujumbe huu na kwa kila mmoja anayefuatilia Mungu channel yetu. Baba, asante, tunakubariki na kukutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mwandishi wa kitabu hiki anazungumza, au neno la Mungu linasema, nilokuletea mchana wa leo, bado lipo tumaini tena kwa watakatifu wa Bwana. Bado lipo tumaini tena kwa kila moja. Haijalishi ni kitu gani unakutana nacho, haijalishi ni jambo lipi ambalo limekukuta kwa siku ya leo au siku zilizopita, lakini napenda nizungumze nawe kwamba bado lipo tumaini tena. Ayubu anasema katika ile sura ya 14 ambayo tumeisoma, anaonyesha namna gani ambavyo matumaini ya moyo wake ya kuwa yeye kama aliyekuwa mti, halafu anajifananisha kama mti uliokatwa, halafu na mizizi yake kuhangaika ndani ya mchanga. Sasa anaanza kuzungumza, anasema bado mti huu unaweza kuchanua tena. Na ndio maana anasema kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, utachipuka tena. Lipo tumaini tena kwenye maisha yako, liko tumaini tena. Maisha ambayo mtu anaweza kuishi na kuyapitia. Zipo changamoto nyingi ambazo kila mtu akizipitia anajihisi kama mti uliokauka. Huu ulimwengu umebeba watu wa kila namna. Yawezekana mimi nimo na wewe upo, lakini tunatofautiana ni namna gani ambavyo tunayabeba mambo tunayopita nayo, tunayabeba mambo ambayo tunakutana nayo, tunayabeba mambo ambayo yanatupata kwenye maisha yetu. Unayabebaje? Unayachukuaje mambo haya? Je, bado lipo tumaini tena? Una matumaini tena? Pamoja na changamoto unayopitia, una matumaini tena? Pamoja na shida ulionayo, je, una matumaini tena? Pamoja na kila kitu chochote kile ambacho kimekukuta kwenye maisha yako bila kutarajia, kwa sababu kuna mambo yanatupata bila kufanya maandalizi yoyote, hatujayakaribisha wenyewe, lakini yametokea kwa sababu sisi ni wanadamu na tuko duniani, na dunia ndio hiyo, ndio maana ya dunia, kwamba tunakutana na kila aina ya changamoto, aina ya majaribu, aina Ya mateso, aina ya shida, aina ya ugumu, na kila kitu kinatupata sisi. Lakini huyu Ayubu, tukianza kuzungumza habari za Ayubu, naona jinsi ambavyo alivyokuwa mwanzo, akiwa na familia yake, akiwa na mali zake, akiwa na afya yake, naona jinsi ambavyo alikuwa anaweza kuzungumza ni tofauti na anavyozungumza sasa. Sasa ndipo tunamwona Ayubu mwenyewe anayezungumza, kwa sababu kuna wakati unazungumza kwa sababu bado una vitu unavyoishi navyo vinakutia moyo, unaweza kuzungumza vyovyote, lakini siku wakati havipo unabadilisha msemo wa kuzungumza. Yawezekana unazungumza hivyo hivyo kwa sababu una pesa au una kazi au una afya nzuri, unaweza kuzungumza chochote kile. Lakini ninapojifunza juu ya Ayubu, ninamwona huyu ndio Ayubu halisi. Uhalisia wa mtu tunaopata tu pale anapovuka kwenye eneo fulani au anapopita kwenye changamoto fulani, halafu na bado ile changamoto ikamwacha akiwa salama, bado anasema wewe ni Bwana, anazungumza wewe Yesu, wewe ni Bwana kwenye maisha yangu. Watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya mapito wanayopita nayo. Watu wengi wamemsahau Mungu. Watu wengi wameangukia kwenye mikono isiyokuwa salama. Walikuwa wacha Mungu kama wewe, walikuwa wanampenda Mungu kama wewe, walikuwa watakatifu kama wewe, walikuwa watu wazuri kama wewe, halafu wakaangukia kwenye mikono isiyokuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu vile ambavyo walivyokuwa navyo mwanzoni, vilivyokuwa vinawazunguka mwanzoni, halafu wanapoangalia kwa macho yao, macho yanaweza kudanganya maisha ya mtu kwamba alivyonavyo haviwezi kuondoka. Lakini nasema kuanzia wewe utaondoka, mimi nitaondoka, na nilivyo navyo navyo vitaondoka. Hii ndiyo dunia tulionayo, na huyu ndiye Mungu ambaye ametengeneza mfumo wa maisha ya wanadamu kwamba uishi katika kuwa navyo na kutokuwa navyo. Lakini Ayubu anatufundisha. Ninapozungumza juu ya Ayubu, nafundisha habari za tumaini tena, kuishi kwa tumaini tena. Bado liko tumaini tena kwenye maisha yako. Usikate tamaa, liko tumaini, bado liko tumaini. Haijalishi ni kitu gani ambacho umepita nacho, haijalishi ni wanadamu wamekupitisha, wamesababisha umepita hivyo, haijalishi ni ndugu zako, haijalishi ni ofisini kwako, haijalishi wafanyabiashara wenzako, haijalishi nani amesababisha, amekuwa sosi ya wewe kupita. Acha kumwangalia huyo, bado liko tumaini tena. Haijalishi unajiona kama shina la mti lililokatwa na mizizi yake ikakauka, lakini Biblia inasema kwa harufu ya maji ule mti, shina lile linaweza kuchipuka tena kwa harufu ya maji. Sikia anavyozungumza Ayubu, utapenda mwenyewe anavyozungumza Ayubu. Anasema hivi, ule mstari wa 8, anasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Mmemsikia Ayubu anavyozungumza? Alikuwa na mali zikaisha, alikuwa na watoto wote wakafa, lakini sio hivyo tu, hata ngozi ya mwili wake ikaharibika, maisha yake yakachakaa. Wale waliokuwa wamemzunguka wote, baadhi yao walikufa, wengine walifia mashambani, wengine walifia machungani, na wafanyakazi wengine walivamiwa na majambazi, walivamiwa na kila aina. Kwa hiyo kulikuwa na msiba mkubwa kwamba yawezekana wafanyakazi wake waliokuwa wanapenda wanamsaidia kwa ajili ya kuongeza utajiri alionao, nao wamekufa. Lakini pia bado hivyo hivyo watoto waliokuwa nao nao wamekufa, amebakia yeye na mke wake. Lakini bado hata hivyo mke wake naye anaanza kukosa imani ya huyu Mungu. Anaanza kumwambia Ayubu, kwa nini usimkufuru Mungu ufe? Maanake amekosa ule uvumilivu wa kumsaidia Ayubu. Maana sasa huyu mama amebakia akiwa na mgonjwa.
Kuna mgonjwa yuko ambaye unamhudumia, usikate tamaa. Haipasi kukata tamaa kwa kitu chochote, bado liko tumaini tena. Mti uliokatwa na mizizi yake kakauka, ukisikia harufu ya maji unachipuka tena. Ukisikia harufu ya maji utachipuka tena. Ninampenda huyu mtu, anasema huu mti uliokatwa na shina lake, yawezekana watu wameanza kulikatia tamaa kama shina lililokauka na mizizi yake imekauka, lakini Biblia inasema kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji ule mti unachipua tena na matawi yake yana.